Na mimi nitoe ujumbe mahususi kabisa na pengine kuwakumbusha Watanzania wenzangu tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Na tangu Mheshimiwa Rais Magufuli aingie madarakani, ni mambo gani ambayo pia ameyafanya kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa majina mimi naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Nilisema ya kwamba tutakuwa tunakumbushana yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kumekuwepo pia na malalamiko mbalimbali kutoka kwa baadhi ya wanasiasa ambao walizoea chipleba. Wao walikuwa mambo mengi wanafanya kwa kubebwa, kwa kuogopwa, kwa kubembelezwa, lakini wakati huo huo nchi yetu inaingia kwenye matatizo makubwa. Napenda niwakumbushe baadhi ya mambo tu kwamba kabla ya serikali hii ya awamu ya 5 kuingia madarakani, kulikuwa na migomo ya madaktari, tuseme migomo ya wafanyakazi mbalimbali. Kumbuka hata wakati kwenye maeneo ya utumishi wa umma, wakati kabla Magufuli hajaingia madarakani, wananchi wengi sana wa Tanzania walikuwa wanalalamika mno kuhusiana na namna ambavyo watumishi wa umma wana behave. Utumishi wa umma ni wito. Lakini ilifikia kipindi watu wanapokwenda kuhudumiwa katika maofisi ya serikali ilikuwa ni waste. Unamkuta mtu una shida yako muhimu, kipindi kile makao makuu bado yako Dar es Salaam ya nchi, mtu katoka Bukoba au katoka Mara, anakwenda kufuatilia mambo yake, aidha kustaafu au hatima yake ya maisha yake, ama alifukuzwa kazi kwa kuonewa, anakutana na mfanyakazi anacheza karata kwenye kompyuta. Kulikuwa na mambo ya hovyo kwenye utumishi wa umma. Matokeo yake kwa hakuna nidhamu kabisa, lakini leo imekuwa ni historia. Imekuwa ni historia. Lakini pia kwa kuwakumbusha tu Tanzania wenzangu, kwa sababu tumejitolea kuisaidia serikali hii kwa kusema, mtakumbuka maandamano ya vyama vya siasa. Kila kuchwao kulikuwa na maandamano ya vyama vya siasa. Miaka 10 yote ya serikali iliyopita, awamu ya 4, yalikuwa ni maandamano asubuhi mpaka asubuhi, masaa 24 ni maandamano. Lakini maandamano yale wanasema ni demokrasia, kwamba kwa wao walikuwa wanaona kama ni demokrasia. Lakini tukifanya review kwenye chaguzi za kama Marekani ama European, katika nchi za Ulaya kwa ujumla wake, hakuna kitu kama hicho. Hakuna demokrasia ya kumaliza uchaguzi ukaandamana masaa 24 ukaona ndo demokrasia ndio haki ya msingi. Sio kweli. Lakini awamu ya 4 iliwapa wapinzani maandamano kiasi kwamba wakaona kama ni taratibu, kama ni sheria. Ndiyo katiba yetu imeelekeza namna ya kuandamana, inaelekeza lakini pia inazuia namna ya kuandamana. Sasa wao wanaangalia upande mmoja tu kwamba kuandamana ni haki yetu, maandamano ni haki yetu, lakini hawaangalii athari ya maandamano yenyewe. Kwa sababu ilifikia kipindi watu wanaandamana, watu wanaharibiwa mali zao, watu wanavamiwa, watu wanapigwa. Ndio haki ambayo wanasema kwamba serikali ya awamu ya 5 imewabania. Yaani maandamano ya kuharibu mali za watu wengine wasiokuwa na hatia. Najaribu kuwakumbusha madogo madogo. Kulikuwa na kitu kinaitwa Mission Town. Ukienda bandarini pale, uwanja wa ndege, kila eneo kulikuwa na genge la Mission Town. Na hao ndo walikuwa na pesa, ndo walikuwa na fedha. Watu hao walikuwa wanashirikiana na watu wa serikalini. Kwenye TRA walikuwa imejaa Mission Town, TPA walikuwa wamejaa Mission Town.
Viwanja vya ndege kulikuwa na Mission Town, vituo vya mabasi Mission Town, bandari bubu Mission Town. Sasa Watanzania tunasahau kulikuwa na mambo ambayo yanachosha akili. Kwenye mashule ya msingi mle na sekondari kulikuwa na michango ambayo haina tija, haina mbele wala nyuma. Watoto wanaogopa kwenda shule kwa sababu ya michango. Wazazi wanaogopa kupeleka watoto wao kwa sababu ya michango. Nikirudi kwenye Mission Town, bandari ya Dar es Salaam ilikuwa haingizi chochote. Ilikuwa inaingiza karibu robo ya mapato yote ya nchi ndio ilikuwa inaingia kwenye serikali. Lakini karibu robo tatu ilikuwa inaingia kwenye mifuko ya watu. Na wakumbusheni tu tulipotoka, tulipo na tunakokwenda. Najaribu kuwakumbusha tu kwa sababu kuna watu wengine wanazungumza mambo kana kwamba wamesahau tulikotoka. Wapinzani ndani ya bunge walikuwa wanazungumzia nidhamu serikalini, Mission Town, ukosefu wa shirika la ndege, madawa ya kulevya, nidhamu mbovu ya watumishi wa umma, yote hayo, mgao wa umeme, majenereta. Leo wamesahau kwamba mambo yote waliokuwa wanalalamikia Mheshimiwa Rais Magufuli ameyaondoa. Na mimi ninachojua Mheshimiwa Rais wetu si mkaidi. Mambo mengi sana waliokuwa wanalalamikia wapinzani, Rais Magufuli ameyafanyia kazi yote. 100% ya malalamiko ya wapinzani Rais Magufuli ameyafanyia kazi yote. Mengine yalikuwa kwenye ilani yao ya uchaguzi, Rais Magufuli ameyafanyia kazi. Sasa wakati mwingine watu wanadhani kuandamana ndio haki ya msingi. Watu wanadhani kutukana ndio haki ya msingi. Haiwezekani uchaguzi unafanyika ukishaisha ni maandamano asubuhi mpaka jioni. Mmesahau kwamba kulikuwa na mgao wa umeme ambao hauishi, kila siku majenereta. Mmesahau kwamba kulikuwa na kitu kinaitwa IPTL, Dowans, Richmond. Mmesahau. Tangu serikali hii ingie madarakani umesikia Richmond, Dowans au IPTL? Escrow, pesa ya serikali sio ya serikali. Leo kina Binda Thes wako ndani, kina Rugemalira wako ndani. Unawezaje kuchukua mabilioni ya fedha mengi namna ile na mmesahau kwamba 50% ya watoto wetu wa Tanzania wa shule za msingi walikuwa wanakaa chini. Mmesahau kwamba pale Muhimbili tu peke yake karibu 1/3 ya wagonjwa walikuwa wanalala chini. Mmesahau kabla serikali haijaingia madarakani. Najaribu kuwakumbusha tulipotoka, tulipo na tunakokwenda. Nchi ilikuwa na matatizo mengi. Mmesahau kwamba kuna watu walisema nchi hii tupate rais dikteta. Mmesahau. Mmesahau. Leo nilikuwa namsikia bwana shehe mmoja anaitwa Freeman Aikael Mbowe anazungumzia haki za binadamu. Marekani kuna haki za binadamu ambako makamu wake amekimbilia, au Belgium kuna haki za binadamu. Labda niwakumbushe jambo moja bwana Aikael Mbowe pia. Sasa hivi Ulaya inasambaratika. Yaani kula ambako unadhani unaweza ukapata msaada wa kifedha, wa kiushauri, bara la Ulaya linasambaratika. Na kwa nini linasambaratika? Uingereza imejitoa kwenye Umoja wa Ulaya. Wewe unadhani wazungu bado ndo wa maana, kumbe wazungu wenyewe Mungu anawalaani, wanaanza kusambaratika sasa. Uingereza imejitoa kwenye Umoja wa Ulaya. Contribution ya Uingereza kwenye Umoja wa Ulaya ilikuwa karibu robo au karibu 30% hivi mpaka 40%. Lakini wamejitoa kwenye Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya sasa unakwenda unapanda na kushuka, unapanda na kushuka. NATO iliyokuwa na nguvu enzi hizo wanauliwa kina Saddam Hussein, wakina Muammar Gaddafi. Leo NATO inayumba. Hapo The Hague ambako unasema umepeleka mashtaka dhidi ya serikali ya Tanzania, The Hague utawala wa Trump uliwapiga stop. Yaani Afrika hatufikirii namna Ya kujitengenezea silaha zetu wenyewe. Madini yanayotengeneza silaha yote yanatoka Afrika. Mazao na miti inayotengenezea dawa zote zinatoka Afrika. Leo Afrika hata kutengeneza mpira kucheza kwa mguu hatuwezi. Hata kutengeneza vijiti vya kunani meno hatuwezi. Hata kutengeneza Panadol hatuwezi. Halafu bado nyinyi mnajiona wa maana. Na walivyofanya wao wajanja sana wazungu, kuamini kwamba bila wao sisi hatuwezi kwenda. Najaribu kuwakumbusha kwa sababu ni mwaka mpya huu, na mwanzoni mwa mwaka mpya lazima tukumbushane, kwa sababu wengine wameshaanza kulaumu na lazima na sisi tukumbushane. Kulikuwa na baadhi ya mambo ya hovyo sana. Hakuna binadamu aliyekamilika, lakini Rais Magufuli aliyoyafanya mengi yanalenga kuijenga nchi yetu upya. Tulipo leo, ukienda mtu una shida yako kwenye utumishi wa umma, utahudumiwa vizuri, utapokelewa vizuri, na shida yako itafanziziwa vizuri. Kwenye mahospitali yetu bado kuna changamoto nyingi, lakini mimi naamini vituo vya afya vilivyojengwa na serikali hii, madawa yanayopatikana kwenye serikali hii. Kumbukeni ndani ya vituo vya afya kulikuwa na madawa na maduka ya watumishi wa mahospitalini. Hayajaisha hayo mambo, lakini serikali ya awamu ya 5 imepunguza mambo mengi. Kwa sababu nyinyi wenyewe wanadamu mnakwenda hospitalini mnaona tulipotoka na tulipo sasa. Tulipo sisi tunaokaa kanda ya Ziwa tumejengewa hospitali kubwa sana ya rufaa mkoa wa Mara. Imeshaanza kufanya kazi. Mwalimu Nyerere Hospital Memorial au Kwangwa. Mabilioni ya pesa yametumika pale. Mtwara kuna hospitali inakamilika Januari, ilikuwa ikamilike Septemba, ya rufaa itahudumia Ruvuma, Lindi na Mtwara. Hata wale watu wa Katavi wanaweza wakaenda. Inakamilika mwezi huu, karibu bilioni si mia ngapi huko zimetumika. Tulipo jaribu kutafakari, Magufuli alikuta vituo vingapi vya afya, madaktari wangapi? Kwa sababu wakati mwingine kuna watu wamekuwa wanadanganyia ajira. Oh, ajira, ajira. Lakini swala la ajira ni swala la kimfumo, ni swala la kidunia. Si Tanzania peke yake, si Magufuli peke yake. Watu wanasahau. Watu nyinyi wenyewe tafuteni na mtafakari tu kwamba Rais Magufuli ameshaajiri Wizara ya Mambo ya Ndani askari wangapi, Wizara ya Afya wauguzi wangapi, madaktari wangapi, Wizara ya Elimu walimu wangapi. Watu wanadhani serikali hii haijaajiri, lakini imeajiri sana. Sasa kuna wale wanaopotosha tu, wanapotosha tu, hey, tangu Magufuli aingie hakuna kuajiri watu, hakuna hivi. Swala la ajira Marekani lipo, tatizo la ajira Uingereza lipo, Ujerumani lipo, China ndio kila siku maandamano huko, Urusi kila siku maandamano huko. Kwa tulipo, Rais Magufuli anatupeleka pazuri. Tanzania mwenzangu, tunakumbushana haya kwenye swala la elimu. Mimi nilisoma Ifunda pale, kati ya shule kongwe. Jaribuni kutembelea mashule makongwe. Sasa hivi yanafanywa ukarabati mangapi? Wanaboresha nyumba za walimu ngapi na serikali hii? Tuangalie tu miundombinu ya elimu kwa ujumla wake. Tangu rais aingie madarakani, elimu ametendea haki. Sina sababu ya kuwa kila siku narudia elimu bure, sijui mambo ya mikopo ilivyoongezeka, kuna changamoto zipo. Ndio maana nikawaambia Rais Magufuli hawezi kumaliza changamoto za Watanzania kwa miaka 5. Jiulizeni kwa nini China walimpa Jinping mpaka azeeke. Kwa nini Urusi wamempa Putin? Ujerumani leo yule mama kwenye chama cha kule ambako ndo kina wapinzani wanapigia mikelele, yule mama leo anaongoza mwaka wa karibu anakwenda wa 18. Wanaangalia akili ya rais aliyopo. Wewe unataka Rais Magufuli amalize shida zote za Watanzania kwa miaka 5.
Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa mimi naamini kwamba Mheshimiwa Rais wetu anafanya mengi, anafanya mazuri. Na mapungufu yapo ya kibinadamu. Na ndio maana mimi nasema siwezi, yani mara nyingi nataka niongee yale ambayo naona kuna watu wanataka kuyavumisha na kuyapotosha, halafu sisi tukae kimya ambao tumejitolea kumtetea na kumsaidia mheshimiwa huyu. Lakini wajibu wetu ni kuwakumbusha kwamba Rais Magufuli amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya hiki, tulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki. Kwenye mambo ya barabara, Rais Magufuli ana kilomita nyingi za barabara. Sina sababu ya kurudia kusoma kwa sababu kila nikiongea nimekuwa nawasomea tu. Kutoka kilomita hizi, kilomita hizi. Ana miradi mengi anayafanya. Sina sababu ya kuyarudia. SGR, Sigras Gorge, Ubungo Interchange, Tanzanite, Kigongo Busisi. Hivyo miradi ni mingapi? Hiyo miradi kwa mfano inakamilika ndani ya miaka 5. Kwamba imekamilika hiyo miradi. Rais ajaye atafanya nini? Mmesahau ule uwanja ule wa Terminal 3 ulitengenezwa ukaishia robo. Pesa ikakosekana. Magufuli akatafuta fedha ndo akaja kumalizia ile Terminal 3. Haya mambo yako ndani ya ilani ya CCM. Labda ngoja niwaambie. Sasa kuna watu wengine tukisemaga haya wanasema huyu anamsifia sana Magufuli, anamsifia sana. Kila kitu tunachokiona kipo ndani ya ilani ya CCM. Kuwa na kitu hicho ni jambo lingine na kukisimamia kimalizike ni jambo lingine. Magufuli ana kipaji cha kufuatilia na kusimamia jambo likamilike kwa wakati. Unakuta mtu mle mle kuna mitandao mule, wale wasiompenda Magufuli wanaorozesha Yesu hivi. Yaani kuna watu wa ovyo kweli. Kwani waliokuwepo hawakuyaona? Viongozi waliopita hawakujua kwamba kuna kuhamia Dodoma? Kwa nini Magufuli kahamia Dodoma? Viongozi waliokuwepo hawakujua kwamba kule Mara kunahitajika kujengwa hospitali kubwa ya kisasa ya rufaa? Tulikuwa tunategemea Bugando. Bugando sio hospitali ya serikali, ingawa serikali ina mkono mle, lakini sio ya serikali. Leo sikatujengea hospitali ya Mara pale. Mtwara kule hakuwa na watu wanajua kwamba kuna hospitali inatakiwa kubwa waliopita. Leo Mtwara kuna hospitali kubwa la rufaa linajengwa, litahudumia kanda ya kusini yote ile. Hawakuona. Kwa hiyo kuwa na mipango ndani ya ilani ni jambo lingine, usimamiaji ni jambo lingine. Huu uwanja wa Msalato Dodoma, kwani wao hawakuona? Tanzania tulikuwa na reli ya Mjerumani, alitujengea Mjerumani kwa mapambano ya Mwalimu. Leo Rais Magufuli amewaza kuwa na reli ya kisasa ya kwetu inayojengwa na Watanzania wenyewe kwa fedha zao. Mtu anaona hiyo sio maendeleo. Rais Magufuli alikuta hatuna ndege hata moja. Tunakumbushana. Leo Magufuli ana ndege karibu 8, zinakuja ndege nyingine 3, zinakuja ndege nyingine 5. Hata tukifanya ruti ya humu humu ndani, Tanzania ni nchi kubwa sana. Ukitembea na ndege kutoka Mara, Dar, Dodoma, Ruvuma, Katavi, ukaenda Arusha, Moshi, hiyo tu inatosha. Si ni kwa faida ya Watanzania? Kwani ndege zinanunuliwa kwa sababu ya wazungu tu ndio wapande? Si ni kwa sababu ya Watanzania? Na sio lazima Watanzania wote. Watanzania watafaidika na ndege kupitia madawati, madawa, nyumba za walimu, mishahara na vitu kama hivyo. Fedha ya ndege. Na ifikie kipindi sasa, acheni kukimbilia Ulaya mkiamini kwamba Ulaya ndio kuna solution ya Afrika. Hakuna mzungu mwenye kutatua matatizo ya Mwafrika mpaka dunia inaisha, hayupo. Mzungu yupo kwa maslahi yake mwenyewe na familia yake na kizazi chake na maisha yake, sio kwa sababu ya Mwafrika. Sasa Mbowe simuelewi. Mimi nadhani ajizungumzie yeye kama yeye. Lakini Rais Magufuli amewatendea haki sana watu wa kaskazini. Haki kubwa tu.
Kabisa. Haiwezi ukalinganisha Hai na Mwibara au Hai na Bunda. Ni vitu viwili tofauti, yani ni dunia na kichuguu kwa maendeleo. Sasa Mbowe simuelewi anazungumza nini. Unasema kwamba tumpeleke malalamiko The Hague. Mwenyekiti wa chama